Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ka video fulani hivi ambako MWAKINYO alikuwa anacheza. Ni video ambacho ni very hilarious wazungu wanasema, au ni video ambayo inachekesha the way ambavyo jamaa alikuwa anacheza, amevaa ka jinsi, t-shirt na suspender na kakofia fulani hivi kale cha kizamani zamani na buti chini. Yaani ni style fulani hivi kama mtu ambaye ametoka Texas Marekani. So MWAKINYO bwana alikuwa na dance, alafu na hii bwana ni dance baada ya yeye kushinda pambano ambalo alicheza juzi na yule jamaa kutoka Ghana, ambapo katika ile pambano jamaa alishinda kwa technical knockout round ya pili ikamweka mtu chini, bwana ushindi ukawa umeisha, alafu akatuma ujumbe kwenda kwa Harmonize. Sasa baada ya hapo, baada ya kutuma ujumbe kwenda kwa Harmonize kuhusiana na pambano ambalo lilikuwa liko arranged kwa muda mrefu kidogo, sasa it's official, MWAKINYO bado anataka kufanya mambo yatokee. Umeona bwana. Kwa hiyo kama Harmonize labda alikuwa ana joke, basi mambo yamekuwa serious, MWAKINYO anamsubiri. Kwa hiyo kama Harmonize kweli yuko serious na yeye pia anataka kupanda ulingoni na MWAKINYO, basi muda ndo huu hapa, kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa kwamba ratiba za Harmonize ziko very clear. Amesha release album, sidhani kama kuna issue nyingine ambayo inakuja zaidi tu ya kurelease project nyingine za mziki na vitu vingine vya hapa na pale, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho tunatarajia bwana kukiona ni pambano hilo ambalo Harmonize alisema kwamba baada ya kurelease album atapanda ulingoni kuzichapa na MWAKINYO, alafu aendelee na mambo mengine. Sasa wakati ndio huu, na MWAKINYO naye pia alikuwa na pambano kishamaliza kashinda. Sasa watu wanasubiri waone nini kita happen. Sasa MWAKINYO bwana amezidi kumchokoza Harmonize. MWAKINYO yuko very confident, hususan ukiangalia kwamba ameshinda pambano lake lililopita. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa akimchokoza zaidi Harmonize, kwa sababu hapa kuna ujumbe aliutuma siku ile ile ulingoni ambao tumezungumza katika video iliyopita. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ni kwamba kuna video yake hapa amerekodi akiwa anacheza, afu akasema kwamba mtagini huyo Harmonize Konde Boy popote alipo mwambieni mimi niko hapa bondia wake wa kimataifa, nina shida naye. Bwana, hivyo ndivyo MWAKINYO alivyoandika, na akawa anauliza kwamba mwambieni jamaa pambano letu lini? Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna baadhi ya page hapa zimekuja ku ripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa amekuja wameandika kwamba MWAKINYO anamuulizia jeshi pambano lao ni lini. Usisahau kwamba MWAKINYO sio bondia tu, hata kazi ya kucheza pia vile vile anaiweza vizuri. Okay, hicho ndio kitu ambacho kime happen. So hapa kuna wadau wengi sana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue baada ya MWAKINYO kumuulizia Harmonize pambano lao ni lini, na hii ni mara ya pili sasa hivi MWAKINYO anamuuliza Konde kwamba lini pambano lina happen. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV, lakini pia vile vile hakikisha una comment, unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So jambo ambalo lime happen bwana hapa ni kuhusu kuna ujumbe hapa. Huyu hapa anaitwa Rashid amekuja ameandika kwamba uliweka upupu kwenye kopo la chooni stendi ya mawasiliano. Wewe jua kwamba uliweka okay, wewe amekuja kuandika hivyo kwamba uliweka upupu kwenye kopo la chooni stendi ya mawasiliano. Wewe jua kwamba Mungu analipa hapa hapa duniani. Mpumbavu mkubwa. Okay, huyu ni nadhani kuna janga. Yeah. So kuna mtu hapa nadhani kuna janga limemkuta huko wakati ameenda chooni, kwa hiyo amekuja kuweka ujumbe wake hapa kwenye comment. Haya, mtu mwingine amesema kwamba MWAKINYO atafute hela, aache masiara. Kwa mtu anasema bwana tunamtaka huyo mla matunda Tanga mwehu tu. Kuna mtu anasema bwana hiyo ndio kazi anayoiweza huyu jamaa, ngumi ya jui. Sasa unasemaje ngumi ya jui wakati juzi tu jana akampiga mtu no, technical knockout. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa ni mwamba na anajitambua. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Hassan MWAKINYO kaka, achana na wasanii, pambana na mabondia wenzako. Twaha Kiduku umemkimbia. Unapambana na wasanii alafu unajiita wewe ni international. Harmonize keshafanya yake kitambo usiku wa Samia, wewe pambana na mabondia wenzako. Na mabondia wenzako. Watu wanahitaji, watu wanakuhitaji. Sijui huoni na huyu Twaha Kiduku humuoni? Kuna mtu ameuliza hivyo. So kuna watu bado wanamsukuma MWAKINYO aende kwa Twaha Kiduku asipigane na Harmonize. Okay? So hivyo ndio mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna ujumbe mwingine ambao tumekutana nao huko mitandaoni kumuhusu MWAKINYO. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwamba Kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya MWAKINYO na media ya Azam TV kwamba eti kuna bifu, lakini MWAKINYO ameclear hiyo swala, amesema kwamba yeye na Azam hawana bifu. Bondia Hassan MWAKINYO ameweka hilo swala clear kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba guys, naomba niombe radhi mashabiki wangu wote na niweke wazi kwenu kitu kimoja kulingana na sintofahamu iliyotokea juzi kwa mimi kutocheza kwenye pambano langu lililotarajiwa na watu na wengi wenu. Naomba niandike kwa herufi kubwa. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa by the way, kuonyesha msisitizo nadhani. Ameandika kwamba naomba niandike kwa herufi kubwa ya kwamba Azam TV hawana chuki wala bifu lolote na mimi kama inavyotafsiriwa na wengi. Binafsi kilichotokea juzi wamejitahidi sana kupambana kisitokee. Nimeona jitihada zao kubwa sana za kuifanya kunusuru lile pambano kuanzia ngazi ya juu mpaka chini ya uongozi. Yaani hata kulipokuwa na taarifa ya pambano kufutwa na uongozi wa chama cha ngumi ilikuwa ni sawa kabisa, kulingana na walishaona kuna mapungufu mengi ambayo walijua kabisa yangetokea haya. Anyway, kiufupi ipo haja ya sisi wapiganaji kupewa fursa na kipaumbele cha kufanya kazi kupitia promotion zetu. Hii itasaidia sana kuepusha matatizo ya lazima yanayoweza kujitokeza kwa mapromota wahuni waongo kama ilivyotokea vile. Sasa nimekuwa nikifikiria zaidi kabla ya kufanya kitu, lakini kama nisingefanikiwa kupigana lile pambano jana kwa jitihada zangu binafsi, basi huenda sasa ningekuwa Oyster Bay polisi kwa jinai mbaya kubwa ambayo pengine ingepumbazisha fikra na akili nyingi ya kila ambaye angesikia kuhusu hilo swala. All in all, nawashukuru sana mashabiki zangu ambao hawakusita kufika na kuungana na mimi na wote ambao wamekuwa wakifuatilia wakati wote. Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi ya mapenzi yenu. Asanteni sana pia. Ameandika hivyo Hassan MWAKINYO kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona bwana. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. So bondia MWAKINYO ameclear kuhusiana na hiyo issue. Kama ulikuwa unafuatilia ukahisi kwamba labda kuna vitu vinaendelea kati yake yeye na timu nzima ya Azam, basi utakuwa sasa umepata full detail kwamba hakuna bifu wala nini, mambo yako poa. So ukiwa kama mdau, zungumzia chochote kuhusiana na hivi vitu. Kwanza kabisa kuhusiana na issue ya MWAKINYO kumsubiri Harmonize. Harmonize je, aingie ulingoni au MWAKINYO au Harmonize amkatae MWAKINYO? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.